Kifungo cha zinaa kikatae. Kataa, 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 kataa hicho kifungo, kataa, kataa kifungo cha zinaa, kataa asili ya zinaa, kataa, kataa, kataa. Ilimkumba Daudi, alizaliwa katika hali ya uovu, mama yake alimchukua mimba hatiani, naye akaenda kuzini. Kataa hicho kifungo cha ukabila, kataa kifungo cha ukabila, kataa kifungo cha hasira, kataa kifungo cha kujinyonga, kataa kifungo cha kuua, kataa hicho kifungo cha kutoa mimba, kataa kwa damu ya kondoo. Kifungo cha utasa kikatae kwa damu ya kondoo, kataa kifungo cha kutoa mimba, kataa kifungo cha umaskini, kataa kifungo cha kuuana, kataa hicho kifungo cha ufisadi, kataa kifungo cha faraki, kataa hicho kifungo raka paseketara, kataa yendeke parababasata kaliraboka riko parabasata riko shandaka barabasata riko mbaka barabasata raba. Jifungule vifungo vya shingo yako ewe binti Sayuni, rako shaka barabasata riko ndaka baba baba yando saka barababa riko ndaka shaka baraba yando lia barabasaka baba yindeke saka barababa. Inakataa kifungo cha uchawi, kifungo cha uchawi wa ukoo, uchawi wa ukoo kataa, laana za ukoo kataa, uchawi wa ukoo kataa, uchawi wa familia kataa, kifungo cha kabila lako kataa, kifungo cha taifa lako kataa, kataa kifungo cha umaskini, kataa kifungo cha kuzaa nje ya ndoa, kataa hicho kifungo cha kuzaa nje ya ndoa, kataa, kataa, kataa kifungo cha umalaya na uzinzi, kataa kifungo cha ukabila, kataa kifungo chako rakashaka barabasata riko ndaka barabasata rabo riko ndaka barababa riko shandaka bababa. Wamezika kitovu chako akatamka laana leo, kataa, kataa. Wengine wanaiba vitovu sehemu mbalimbali kwenda kufanya uchawi juu ya kitovu chako raka barababa. Komboa nyota yako, komboa asili yako, komboa asili yako, komboa asili yako, komboa nafsi yako, komboa maisha yako, komboa kesho yako. Raka barabasata yandoko shaka baraba riko barabasata rababa yandoli barababa. Ita damu ya ukombozi hapo ulipo rika papa sikita, na ita damu ya ukombozi. Nakomboa watoto wangu kwenye kifungo cha laana, nakomboa uzao wangu kwenye kifungo cha laana, nakomboa watoto wangu, nakomboa uzao wangu, nakomboa ukoo wangu kwenye vifungo vya ulevi, kwenye vifungo vya uchawi, kwenye vifungo vya ushirikina, kwenye vifungo vya uganga, kwenye vifungo vya uzinzi. Nakomboa uzao wangu, komboa watoto wako ulipo, komboa watoto wako, komboa uzao wako, komboa viuno vyako, komboa kitovu chako, komboa kwa damu ya kondoo, komboa, komboa, wasinaswe na ulevi tena, wasinaswe na uchawi tena, wasinaswe na uzinzi tena. Komboa, komboa watoto wako, wataje majina. Rako shaka papa sete riko ndaka barababa yandoli na makabarabasata riko shanda kabarababa. Kitovu hicho na kifungua, akifungua kitovu changu, nafungua nafsi yangu. Rako shaka baba, nafungua watoto wangu na wakomboa kwa damu ya kondoo. Hawatarithi uchawi, hawatarithi mizimu, hawatarithi uzinzi, hawatarithi ukahaba, hawatarithi umaskini. Nakomboa watoto wangu, hawatarithi tabia mbaya za ukoo, hawatarithi tabia mbaya za taifa, hawatorithi. Nakomboa leo rashanda kabarasata, komboa liko barabasata baba liko ndaka barasata. Hawatarithi uchawi, hawatarithi umaraya, hawatarithi ukahaba. Ninakomboa uzao wangu, nakomboa uzao wangu, nakomboa kabila langu, nakomboa leo rika papa sechete, nakomboa nafsi leo, nakomboa nafsi leo, nakomboa nyota leo, nakomboa kibali leo, nakomboa leo, nakomboa leo kifungo cha kabila la Wahaya nakitenganisha na watoto wangu, na watenganisha watoto wangu na kifungo cha kabila la Wachaga na kitenganisha leo na watoto wangu, na watenganisha na kifungo cha kabila la Wasafwa na kitenganisha na watoto, na kitenganisha na kabila la Wanyakyusa, kifungo cha Wanyakyusa na watenganisha nacho, kifungo cha uchawi, kifungo cha hasira, kifungo cha kuua, kifungo cha utapeli, kifungo cha kuiba, kifungo cha kuua na watenganisha nacho, kifungo cha kujinyonga na watenganisha na watoto wangu. Ndio, komboa watoto wako, komboa. Shanda kabarabasati kabarabosa yandoko ya barabasata liko shanda kabarabasata liko ndaka barabasata liko shanda kabarababa liko ndaka barabasata liko shanda kabarabasate rika ndaka barabasata liko ndaka barabasata liko shanda kababa liko ndaka barabasata liko baba rababa yandoko shaka barababa liko ndaka barabasata liko shanda kababa liko barabasata. Nakomboa nafsi yangu dhidi ya kifungo cha uongo, nakomboa nafsi yangu dhidi ya kifungo cha majivuno, kifungo cha kiburi, kifungo cha kiburi. Jitenganishe na kifungo cha kiburi, ndio jitenganishe. Raka parabasata. Fungua moyo wako, neno la Mungu likaingie. Fungua moyo wako, Yesu akaingie. Fungua moyo wako, ondoa mizimu. Raka papa setete, ondoa mizimu kwenye moyo wako, ondoa mizimu kwenye moyo wako, ondoa majini ya mizimu, ondoa mapepo, ondoa miungu mingine kwenye moyo wako, kwenye nafsi. Komboa nafsi yako. Rababarabasati yandori na marabasaka yandaka barababa yandoko shaka barababa rika marabasata rabakali na muri ya marabasaka yandoko shaka barabasata. Nakomboa nafsi yangu leo, nakomboa nafsi yangu leo, nakomboa kesho yangu leo, nakomboa uzao wangu leo. Komboa uzao wako, wasinaswe na kifungo cha kabila, wasinaswe. Ndio.
Waungamanishe kwenye kabila la Yuda, ndio waungamanishe kwenye kabila la Yesu saka barababa, kwenye ukoo wa Ibrahim rako shaka barabasata, taifa la Israeli liko ndaka barabasata yandoko shaka barabasata. Baraka za Isaka, Yakobo na Ibrahimu zikaambatana na uzao wangu, ndio ile baraka na neema iliyoambatana na Yesu Kristo ikaambatana na uzao wangu, ikaambatana na maisha yangu, ikaambatana na kesho yangu, ikaambatana na nafsi yangu. Neema ya Kristo na upendo wa Mungu Baba ukaambatana na uzao wangu, ukaambatane na maisha yangu, ukaambatane na moyo wangu. Imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Moyo ni mchafu kwa sababu ya dhambi ikawayo ndani yako, ulioirithi kwa wazazi wako, ulioirithi kwenye kabila lako, ulioirithi kwenye taifa lako. Hiyo dhambi ikayo ndani yako leo, tubia hiyo dhambi, ondoa, ondoa, ondoa uchafu raka pasa, moyo wako ukawe safi. Yandoko shaka baraba yandaka baraba satarababa liko ndaka baraba sataraba yandoko shaka. Kataa kifungo cha asili yandoko shaka kilimkumba Daudi ndaka baraba sata, kikatae, kikatae. Kilimkumba Lameki kutoka kwa Kaini, ile kifungo cha kuua kilimkumba Lameki, alienda kuua liko shandaka barasata, aliua raka barabasata lako shaka barasa. Usije ukashangaa na unaanza kuua kwa sababu ya kifungo cha kabila lako, kwa sababu ya kifungo cha ukoo wako. Kataa kuanzia sasa, kikatae mapema riko barabasa. Unashangaa unazini huko nje ya ndoa, unatoka nje ya ndoa, kumbe ni kifungo cha kabila lako, kumbe ni kifungo cha ukoo wako. Wanatokaga nje ya ndoa huwa wanazini, kicho kifungo kinakufuatilia. Kataa reke barabasata. Unashangaa mume wako anazini, wanatoka nje ya ndoa na kuacha, unasema hii ni tabia gani? Kumbe ni kifungo cha ukoo. Kataa hicho kifungo, vunja, vunja, vunja nira zao, vunja nira zao. Jifunzeni kwa Yesu, tiwa nira ya Yesu Kristo, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kataa, kataa kifungo cha ulevi. Unashangaa mke wako analewa, unashangaa mume wako analewa, unajua hii ni tabia gani? Kumbe ni tabia ya asili ya ukoo. Kataa, kataa. Wakienda kutambikia miezi ya 12, wanaimarisha agano la ulevi, wanaimarisha agano la kuua, wanaimarisha agano la matambiko. Ndio maana vifungo havikuachii, ndio maana vifungo vinakufuatilia. Leo kataa, leo kataa matambiko yao, kataa matambiko yao, usiwaogope kuanzia sasa. Wao sio Mungu wako, hawajakuumba. Kataa, kataa matambiko yao, kataa mazindiko yao, kataa. Nasema na kutia nguvu za kukataa, na kutia ujasiri wa kukataa mazindiko yao. Kataa ibada zao za makaburini, kataa ibada zao za sanamu, kataa kwa damu na kondoo. Kataa, ndio zinaimarisha kifungo cha ulevi, ndio zinaimarisha kifungo cha uzinzi, ndio zinaimarisha kifungo cha umaskini unaopitia leo. Kataa mazindiko yao, kataa ibada zao za kimila, kataa ibada zao za sanamu, kataa kwa damu na kondoo. Nasema nazikataa, nazikataa, nakataa vifungo vya kabila langu, nakataa vifungo vya ukoo, nakataa kwa damu na kondoo, nakataa, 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 nakataa kwa damu na kondoo. Sitoishi chini ya laana zao, sitoishi chini ya vifungo vyao, sitoishi chini ya ulevi wao, na watoto wangu hawatoishi chini ya laana zao, uzao wangu hautoishi chini ya laana ya ukoo. Nakataa kuanzia sasa, naweka mpaka wa damu ya Yesu, naweka mpaka shandaka parabasati la kapaseketa papa kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa, nakataa kifungo cha kabila langu. Watoto wangu hawatoishi chini ya kifungo cha kabila, wataishi katika mema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu ikaumbike ndani mwako. Roho Mtakatifu akaumbike ndani yako, akupe roho ya kumcha Mungu, si kuicha mizimu tena, si kuicha mapepo tena, si kuacha miungu mingine tena. Roho ya kumcha Mungu ikaumbike ndani yako. Shanda kapa parabasete la kapa paseke pababa. Tiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na kuumbia roho ya kumtia Mungu, kumtii Mungu, si kutii uzinzi tena. Tamaa ya uzinzi na inyamazisha kwenye nafsi yako. Tamaa ya uasherati na inyamazisha ndani yako. Tamaa ya kutoka nje ya ndoa na inyamazisha. Tamaa ya umalaya na inyamazisha ndani yako, na ing'oa kwa damu ya mwana kondoo. Tamaa ya kuiba, tamaa ya madaraka, tamaa ya kuua ili utamalaki cheo, na iondoa ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Tamaa ya kuiba stahiki za watu, tamaa ya kudhulumu watu mishahara, na iondoa ndani mwako kwa damu ya mwana kondoo. Shaka barabasata rika marabasata lako shaka barabasata lako marabasata rababa liko shandaka barabasata. Hiyo tamaa, tamaa ya kuzini, tamaa ya kuua, leo naiondoa ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Naiondoa ndani mwako hiyo tamaa kwa damu ya mwana kondoo. Shaka barabasati liko ndaka barabasata. Niumbie moyo safi ya Mungu wangu, Niumbie moyo safi Yesu Kristo wa kukucha wewe. Niumbie moyo safi Mfalme. Niumbie roho iliyotulia ndani yangu, nisikutende dhambi tena, nisikutende dhambi tena kupitia kifungo cha asili yangu, nisikutende dhambi tena Mfalme. Na kuhitaji Bwana. Damu ya mwana kondoo imwagike kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi, imwagike kwa ajili yako. Shaka parabosa. Damu ya mwana kondoo ikitoka kwenye kifungo cha taifa lako, ikitoka kwenye kifungo cha ukoo unachopitia. Ni wewe unajijua kifungo gani kimekamata ukoo wako mzima. Ni mafarakano, ni wizi, ni utapeli, ni uchawi, ni majini, ni sanamu. Kuanzia leo damu ya mwana kondoo inakununua. Damu ya msalaba inakununua kupitia maneno haya, kupitia maombi haya, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu inakununua kwenye hicho kifungo na kutoa kwenye hicho kifungo cha kabila lako, ukawe huru sasa, ukawe huru sasa. We ni Mkristo kuanzia leo, wewe ni Mkristo, wewe ni simba wa kabila la Yuda, wewe ni uzao wa Ibrahimu, kabila la Yuda. Ndiyo, wewe ni wa taifa la Israeli kiroho. Amen. Au tutumikia tena sanamu zao, au tutumikia tena mazindiko yao na matambiko yao, au tuimarisha tena agano la uzinzi kupitia mazindiko na matambiko, au tuimarisha tena tabia ya ulevi kupitia mazindiko yao, na kuchomoa kule kwa damu ya mwana kondoo, na kununua leo kwa damu ya Yesu, na kununua kwenye hiyo mizimu iliyokukamata, na walipa damu ya Yesu waliokukamata, na walipa damu ya Yesu waliokukamata, na walipa damu ya mwana kondoo katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu, asante Mfalme, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Sema amen, amen. Basi Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe YouTube ili wengi wapate maarifa, ulike na kushare neno la Mungu, usambaze neno la Mungu kwa ndugu zako na jamaa, nao wakapate maarifa, wakajinasue kwenye vifungo na wakakombolewe nafsi zao. Amen. Namba za simu ni 0745283546. Narudia 0745283546. Hii ni namba kwa ushauri na maombi na kumtumikia Mungu. Ukiwa na jambo lako unanitafuta kwenye namba hiyo. Pia inapatikana WhatsApp, TikTok utanipata kwa Max Mbarikiwa, Instagram Max Mbarikiwa, Facebook Max Mbarikiwa Ushindi na YouTube Max Mbarikiwa. Una subscribe, una share, una like na kusambaza ujumbe kwa wengine. Mungu akubariki, nikutakie maombi mema, uendelee kuombea hiyo ajenda mpaka hapo tutakapokutana. Nikutakie wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.